Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Star Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya hapa nazungumzia Simba Sport Club, kwa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa ndani ya kikosi chao. Mambo yanazidi kuwa mazito kwelikweli, hatimaye kile kilichoweza kujiri kwa siku ya leo, mambo yameanza kuumana huko tayari. Wachezaji takribani 8 wameweza kuwekwa pembeni kuweza kupisha mabadiliko mapya ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club kwa kile ambacho kimeweza kuwekwa bayana. Ni nani hao, wakina nani ambao wameweza kuondoshwa kunako katika kikosi cha klabu ya Simba? Utakwenda kujua hapa kwa sababu taarifa kamili ya kile ambacho kinachoendelea mimi nimekusogezea hapa kwa wakati huu. Utakwenda kujua mwanzo mwisho juu ya sakata ambalo limeweza kufikia ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Kina nani hao ambao wameweza kubwaga manyanga mapema kabisa ndani ya kikosi cha klabu ya Simba kunako msimu ujao hawatakuwa tena sehemu ya kikosi cha klabu ya Simba kwa maelezo ambayo yameweza kutolewa na uongozi wa klabu hiyo. Utakwenda kujua hapa mwanzo mwisho kwa sababu taarifa kamili ya kile kinachoendelea kunako katika kikosi cha klabu ya Simba mimi niko nayo hapa kwa muda huu. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Star Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hili ambalo naloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa taarifa ambayo imeweza kuwekwa bayana kwa siku hii ya leo. Ebana, klabu ya soka ya Simba leo hii walikuwa na kikao chao kizito kabisa ambacho kiliweza kuwakutanisha viongozi wa klabu ya Simba wote pamoja na kamati ya usajili, ambapo kwa kile ambacho kilichoonekana mara baada ya kocha Fadlu Davids kuwa na uhakika wa kuendelea kubaki ndani ya kikosi cha klabu ya Simba, aliweza kuweka ripoti yake hadharani ya wachezaji ambao anawahitaji kunako katika kikosi cha msimu ujao, lakini pia wachezaji ambao wanapaswa kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club kwa kile ambacho yeye mwenyewe anakitizama kama sehemu ya mabadiliko makubwa ambayo yanakwenda kufanyika ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Sasa Simba imeweza kuweka bayana majina ya wachezaji ambao wameweza kuachana nao kuelekea kuanza kwa msimu mpya. Sasa majina kama ifuatavyo, ambapo klabu ya Simba Sport Club imefikia makubaliano ya mwisho kabisa na imemalizana na moja kati ya magolikipa wake. Hapa nazungumzia Tanzania one, hapa si mwingine bali ni Aishi Salum Manula. Manula hatakuwa tena sehemu ya kikosi cha klabu ya Simba mara baada ya mkataba wake kuweza kumalizika kunako katika kikosi cha klabu ya Simba, lakini Simba wanatizama ya kwamba hawako tayari kuweza kukaa meza moja na Aishi Manula kuenda kujadili masuala ya mkataba mpya, na unafahamu ya kwamba Manula amekaa benchi muda mrefu, hajaweza kupewa nafasi ya kucheza. Ni dhahiri shaili ya kwamba klabu ya Simba haikuwa na mpango na Aishi Manula kuelekea misimu inayofuata. Hivyo basi tayari ameweza kusaini kandarasi ya kuitumikia klabu ya Azam FC chini ya kocha Ibenge ndani ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Kwa hiyo utamshuhudia akiwa na Azam FC. Lakini katika nyakati zingine klabu ya soka ya Simba leo hii pia imeweza kuweka bayana kuweza kuachana na Mzamiru Yassin kiungo punda. Unafahamu ya kwamba Mzamiru Yassin naye pia hakuwa sehemu ya kikosi cha klabu ya Simba kwa muda kweli kweli, na hajaonekana katika michezo mingi mpaka watu nafikiri mtakuwa mmeshaanza kumsahau kabisa. Mzamiru Yassin tayari si mchezaji tena wa klabu ya soka ya Simba kwa makubaliano ya pande zote mbili kwa kuweza kumalizana kwa amani kabisa. Kwa hiyo hatakuwa tena sehemu ya mabingwa hao mara nne katika misimu minne nyuma iliyopita, ikumbukwe ikikaa hivyo. Kwa hiyo hatakuwa tena sehemu ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. Lakini klabu ya Simba imeweza kuweka bayana juu ya Mavambo kwa kile ambacho kinachoendelea. Unafahamu ya kwamba alivyotua Tanzania alikuwa na mashabiki wengi ambao waliweza kuvutiwa na kiwango chake, lakini nini kilimpata Mavambo na mwisho wa siku kiwango kikaanza kushuka, nafasi ya kucheza kunako kikosi cha kocha Fadlu ikaanza kupungua taratibu, na mwisho wa siku akakosa namba ya kudumu kwenye kikosi hicho. Hivyo basi klabu ya Simba inatizama kama sehemu ya kufanya maboresho kwa maingizo mapya ambayo yanakuja kwenye kikosi chao. Kwa hiyo Mavambo itabidi aweze kuachia ngazi mapema kabisa kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club. Lakini katika eneo hilo hilo la kati, yeye aliweza kuomba kabisa mwenyewe kuondoka. Hapa nazungumzia Fabrice Luamba Ngoma, mara baada ya mkataba wake kuweza kumalizika, aliweza kueleza mabosi wa klabu ya Simba kwamba hayupo tayari kuendelea kusalia kwenye kikosi cha klabu ya Simba, hivyo basi anaomba kuondoka na akatangaza rasmi kuwaaga mashabiki na wadau wote wa klabu ya Simba kwamba hatakuwa tena sehemu ya kikosi cha klabu ya Simba kunako msimu ujao. Kwa hiyo Fabrice Ngoma hatakuwa tena kwenye kikosi cha klabu ya Simba kuelekea msimu 2025-26. Kwa hiyo hilo litambulike na lifahamike vyema kabisa. Lakini katika hatua nyingine, klabu ya soka ya Simba Sport Club inafikiria kuweza kumtoa kwa mkopo Edwin Balua kuelekea katika timu ambayo itaweza kuwa ikihitaji huduma yake. Hazikosekani, zitapatikana tu. Hapa sasa Edwin Balua unafahamu ya kwamba ni moja kati ya nyota ambao walianza msimu vizuri chini ya kocha Fadlu Davids na kupewa nafasi, lakini baadaye mambo ya sintofahamu yakaendelea kwenye kikosi hicho na hatimaye tukiweza kumshuhudia akiweza kula mbao ndefu kunako katika kikosi cha klabu ya Simba, nafasi ya kucheza ikawa ni adimu. Hatimaye sasa wanamtoa kwa mkopo kuelekea timu nyingine ili waweze kushusha vyuma kunako katika kikosi chao. Lakini katika taarifa hiyo haijaishia hapo ya wachezaji ambao wanaondoka kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Simba wapo katika hatua za mwisho za kuweza kumalizana na golikipa wao Ayubu Rakled. Unafahamu Ayubu aliweza kupata majeraha na akakaa nje ya uwanja kwa kipindi kadhaa. Sasa ni rasmi ya kwamba anaelekea Saudi Arabia katika klabu ambazo zimeonyesha nia ya kuweza kumtaka mchezaji huyo. Hatimaye klabu ya Simba imemalizana na Ayub Rakledi kwa makubaliano ya pande zote mbili kwa mustakabali wa kila upande. Kwa hiyo hatakuwa tena miongoni mwa nyota ambao wanapatikana kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Simba wapo wanafikiria kupiga ndiki ndikiki kuelekea kwa washambuliaji wao. Nazungumzia Leonel Ateba ama Dese Mukwala, mmoja kuweza kupisha ujio wa striker mpya, striker hatari, striker wa kwenda ambaye anatajwa kutua kumalizana na kikosi cha klabu ya Simba. Hivyo basi klabu ya Simba inafikiria kuachana na mmoja kati yao. Sasa hapa ndiyo ambapo itafanyika ndiki ndikiki, nani aondoke nani abaki, tutakwenda kujua, lakini bado Simba wapo katika mchakato wa swala hilo. Lakini katika hatua nyingine, klabu ya Simba inafikiria kuweza kuachana na beki wake Nouma, beki wa kushoto, ili kuweza kuleta maingizo mengine mapya. Ni nani huyo atakayekwenda kuchukua nafasi ya Nouma? Tutakwenda kujua hapa, kwa sababu orodha ya wachezaji wapya inakuja ambayo nitakuletea hapa. Endelea kuwa na sisi, ila kama bado hujasubscribe bonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini na ubonyeze neno subscribe ili kupata mwendelezo wa taarifa zetu. Karibu kwa.